Kwenye maisha ya mwanadamu kuna eneo moja ambalo kuna vitu viwili vinapigania hilo eneo. Kuna eneo moja ambalo wewe unalo la kwako, unalimiliki, una uhuru nalo, lakini Mungu anapigana usiku na mchana alimiliki, na shetani naye anapigana usiku na mchana alimiliki. Kwa nini naanzia hapa? Najua bila hilo eneo kuponywa hautanielewa. Kwa hiyo Mungu hana shida na tumbo lako, hana shida na miguu yako. Sio kama sio muhimu, ni muhimu sana, lakini Mungu hana shida nayo kwanza hiyo. Ila kwenye mwili wako wewe jinsi ulivyo, kuna eneo moja muhimu ambalo Mungu anatamani alikamate, na eneo hilo hilo shetani naye anatamani alikamate. Kama mmojawapo akifanikiwa kulikamata, amekuweza na wewe. Kama akilikamata Mungu, amekuweza. Kama akilikamata shetani, amekuweza. Je, neno gani hilo? Eneo moja tu. Mungu anapigana usiku na mchana alipate. Shetani naye anapigana usiku na mchana alipate. Kuna vita kubwa inayoendelea kila leo. Kuna mavitu yanakuwa dropped kwenye hicho kitu, kwenye hicho kitu yanakuwa dropped huko. Lengo ni nini? Ujiulize, hivi ni hiki au ni hiki? Hivi ni hiki au ni hiki? Au ni hiki? Ah, basi itakuwa ni hiki. Akishinda Mungu, shetani anaondoka. Akishinda shetani, Mungu anaondoka. Lakini haondoki akatulia. Kila mara anajaribu, anabisha. Vipi, bado naamini unachokiamini? Ndio, anaondoka kwanza. Baada ya muda anarudi tena. Bado naamini unachokiamini? Ndio, anaondoka. Siku ukisema kuanzia leo nabadilisha nachokiamini, hakina maana, naamini kingine, unamtoa yule aliyekuwa amekaa, anaingia mwingine. Ni eneo gani hilo? Narudia. Kwenye maisha ya kwetu sisi tulionayo, au kwenye miili yetu sisi tulionayo, kuna eneo moja ambalo Roho wa Mungu anapigana au Mungu mwenyewe anapigana alipate. Lakini wakati huo nao Mungu naye, shetani naye anapigana alipate. Hakuna eneo lingine zaidi ya nini? Sema mawazo. Sema mawazo. Mawazo. Tunaona jibu jepesi namna hiyo. Kama kuna eneo ambalo Mungu anapigana usiku na mchana hawezi kulitawala, ni mawazo yako. Na kama kuna eneo ambalo shetani anapigana usiku na mchana hawezi kulitawala, ni mawazo yako. Kwa nini? Ni kwenye mawazo pekee ndipo vitu huanza kabla havijafanyika. Leo hii wewe uko hapa, jinsi ulivyo, jinsi ulivyovaa, kila kitu ulicho nacho ni matokeo ya nini? Ya mawazo uliyowaza kabla ya kuwa hivyo ulivyo. Mimi niko hapa, nimevaa nilivyovaa, sikukurupuka, niliwaza kwanza nikawa niko hapa. Imani niliyo nayo, jinsi ninavyompenda Mungu, jinsi ninavyompenda Mungu kwenye kila namna, si tu kama nimejikuta, nimewaza. Kwa hiyo eneo ambalo shetani hupigana usiku na mchana hawezi kulimiliki, na eneo ambalo Mungu hupigana usiku na mchana hawezi kulimiliki ni eneo la nini? La mawazo. Kwa nini mawazo? Kwa sababu shetani akifanikiwa kukuingizia mawazo huko ndani kwenye akili yako, ambako mawazo yanafanyika, amekuweza. Utawaza kuhusu ya kwake tu anayokupa. Shetani anaweza kaamua kukuletea mawazo ya mpira tu, ukawaza mpira tu. Lakini wewe shetani anaweza kukuletea mawazo ya kupenda kwenda klabu. Ni klabu tu ndicho unachokiwaza. Klabu, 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 klabu. Mwingine biashara, ukawaza biashara, biashara, biashara. Huna kile unachokiwaza. Kwa ukiamka biashara, ukilala biashara, ukitembea biashara. Chochote unachokiona kwenye maisha yako kinatokana na nini? Na mawazo ulionayo. Hakuna kitu utakachokifanya bila kuwaza. Mimi nikikukwaza wewe, unaweza ukawaza kunilipizia au ukawaza kunisamehe. Unawaza, huamui. Yaani husemi tu nimejikuta, huwezi kujikuta, lazima uwaze. Lazima uwaze. Kwa hiyo eneo ambalo Mungu anapigana usiku na mchana akae ni sehemu ambako mawazo yako yanafanyika. Kwa sababu huko kwenye kiwanda ambako mawazo yanatengenezwa ndiko ambako vitu vyote hutendeka. Kwa hiyo mfano, mtu anayewaza kitu muda mrefu kinatokea kwenye maisha yake. Mtu anayewaza nataka kutembea na Mungu kwenye viwango vingi, utashangaa anapokuwa anawaza muda mrefu anajikuta anakuwa na connection na watumishi wanaotembea kwenye hilo eneo. Nini kinatokea? Mawazo unayoyawaza yanakutengenezea mazingira kwenye ulimwengu wa roho, atmosphere kwenye ulimwengu wa roho. Unaanza kuona vitu vinavyofanana na unachokiwaza. Kwa hiyo kama kuna kitu naweza kufanya nikamruhusu Mungu atawale maisha yangu, niende na mimi umbali mrefu. Sio kama ni masaa matatu ya kuomba, hapana. Hiyo ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kuomba ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Lakini kama nataka kutembea na Mungu kwenye viwango fulani vya heshima, vya utukufu, eneo ambalo napaswa kumpa Mungu zawadi, kwamba Mungu chukua hili eneo, tawala. Na kwenye nini? Kwenye mawazo. A place where thoughts are made. Sehemu ambapo mawazo hutengenezwa. Yaani hakuna kitu ambacho Mungu akikipata na kuona wewe ni jembe, umempa kitu kikubwa, Kama sehemu ambayo mawazo yanafanyika. Imagine sitaenda kuzini mpaka nimewaza nataka kazini. Sitasema uongo mpaka nimewaza nataka niseme uongo. Hata kama ni hapo hapo naulizwa hapo hapo, Dennis vipi? Unaenda mjini? Hata kama nataka kusema ndio wakati siendi. Mpaka nasema ndio. Kuna vitu yani hata kama hujui ni jambo la sekunde kadhaa, lakini umeshawaza na ukasema ndio nitaenda wakati hauendi. Mama Lisa, nilikuwa nimeweka hela yangu hapo, ulichukua? Uliichukua ndio, lakini nataka kusema sikuichukua. Hata kama ni hapo hapo sikuichukua, muda huo huo unaposema sikuichukua, umewaza. Mdomo hauwezi kutoa kitu ambacho hakijapita kwenye eneo la mawazo. Kama neno likipita bila kupita kwenye eneo la mawazo, hautaongea lugha inayoeleweka, kwa sababu itakuwa ni lugha ambayo haijapitishwa. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu nawaza na moyo. Sema mpaka mawazo yanafanyikia ni wapi? Ni kichwani? Sio kichwani. Kichwa huku na ubongo. Kazi ubongo ni nini? Kutafsiri unayoyawaza. Lakini mawazo yanafanyikia wapi? Moyoni. Si ndio? Moyoni. Kwenye moyo. Sasa moyo unaozungumzia mimi, nazungumzia lugha ya Kiswahili, nasema moyo. Lakini nikizungumza lugha ya kiroho, sisemi moyo, nasema nini? Roho. Kwa sababu roho haionekani. Tukikufanyia operation kwenye moyo wako, hatutaona chemba inayo process mawazo, hatutaiona. Lakini ukweli ni kwamba huku moyoni kuna sehemu ya kuwaza tu. Kazi yake ni kuwaza tu. Unawaza tu. Alafu kazi ya ubongo ni kutafsiri unayoyawaza moyoni. Alafu kibali kinatokea kwenye akili sasa, kwamba moyo umeniletea mawazo haya na haya na haya na haya. Nimechakata mimi kama ubongo, nimeona kwa jinsi mawazo haya yalivyo, hili ndio bora kuliko haya. Kwa hiyo kama hutaki hilo wazo, usibadilishe kwenye akili, badilisha kwenye moyo ambako kiwanda kinapatikana. Sema amen. Sema amen. Kwa nini nimekuwa nikikwambia kama unataka kuona malaika, kama unataka kuona viumbe vya rohoni, kama unataka kutembea na Mungu, usianze kuwaza tu ipo siku moja, ipo siku. No, anza kuwatengeneza kwenye imagination. Yaani unaanza kuwatengeneza kwenye mawazo yako. Mbona kama naona malaika? Huoni, lakini kuna namna unatengeneza picha. Mbona kama kuna kitu kiko hapa? Unavyotengeneza ile picha inakaa kwenye nini? Kwenye mawazo. Inakaa kwenye mawazo mpaka inaumbika. Mwisho wa siku unashangaa unatembea hivi. Unaona kitu hiki hapa na macho yako. Unaona kabisa kitu hiki hapa na macho yako. Siku moja niko na vijana wangu, niko na Ima, kuna ndugu mmoja tu Ima, wengine mnafahamu, na Lao. Malaika ametokea hivi, nawaambia, oya malaika huyo hapo. Wapi? Huyo hapo. Wako hivi, wako na neno angalia. Wapi? Huyo hapo. Niko mimi, Lao, Matia. Malaika huyo. Namchukua dogo moja Ima, malaika huyu, namshikisha huyu. Wapi? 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 Haoni. Kwa nini haoni? Mimi kuna kiwango nimekuwa kwenye eneo langu la mawazo. Kwa hiyo nikawa nawaza kiwango ambacho na uwezo wa kuona kiumbe cha rohoni. Yeye sasa anatamani kuona na macho ya kawaida. Haya ya kawaida yanaona vilivyotengenezwa tayari. Kwa mfano kitu ulicho nacho ni mawazo ya mtu. Aliwaza akatengeneza kiti. Si ni sawa? Si ni sawa? Hii leso ni nini? Mawazo ya mtu. Aliwaza akatengeneza hii leso. Microphone unayoiona ni mtu aliwaza akatengeneza. Kwa hiyo macho haya ya nje kazi yake ni kuona vilivyotengenezwa na mtu aliyewaza. Kwa hiyo mtu aliwaza akavitengeneza. Ndio haya macho yana uwezo wa kuona. Haya macho hayana uwezo wa kuona ambacho hakijatengenezwa. Ndio maana ukifumba macho hivi unaona nini? Kuna kitu unaona. Unaona nini? Hebu funika niambie unaona nini? Funika tu hapo, unaona nini? Unaona giza. Yes, ni ukweli, unaona giza. Unaona giza kwa sababu hakuna, yani ndio uwezo wako umeishia hapo. Lakini imagine naweza nikafumba hivi macho namna hii, lakini nikakwambia kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, nikakwambia ukweli kwamba naona hiki, naona hiki, lakini sioni na haya, naona na mengine ya rohoni. Amen. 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 Kwa hiyo ili tumpe Mungu wetu utawala kwenye maisha, Mungu aanze kutembea na sisi kwa viwango vikubwa. Tusimpe masaa matatu ya kuomba, hayo ni ya kwetu sisi. Hayo masaa matatu ni ya kwetu sisi wenyewe kujinyenyekesha kwake. Zawadi pekee ambayo unaweza kumpatia Mungu na akajivunia kwa shetani kwamba yes, I have a son, na mtoto na binti kule duniani. Mungu hana binti, Mungu ana wake wote ni watoto. Kwa hiyo kwa Mungu wote sisi ni watoto tu. Wewe ni binti, wewe ni mama, wewe ni mzee. Kwa Mungu wote nani? Watoto. Kwa hiyo ili Mungu ajivunie kwa shetani, unampa eneo gani? Eneo la mawazo. Eneo la mawazo ni wapi? Moyo. Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Tukiongea lugha ya kiroho ni nini? Roho. Kila mtu ana roho. Inaweza kuwa ni roho nzuri au roho mbaya. Kila mtu ana roho. Ndio maana nasema mtu ana roho mbaya yule. Lakini mtu akibadilika anakuwa na roho hiyo mbaya inakuwa roho nzuri. Unajua kwa nini roho mbaya? Inakuwa roho mbaya kwa sababu sio kwamba roho ni mbaya. Roho sio mbaya. Ila nini kibaya? Mawazo. Simeelewa basi na nyie. Haleluya. Hii ni kodi. Mimi nakuhakikishia kama unataka kuona vitu Fulani kwenye maisha yako, kutembea katika viwango fulani. Wewe anza tu kuwaza tu, anza tu kuwaza tu, anza tu kuwaza tu, waza, waza. Kuna wakati mwingine mimi nilikuwa natoka naenda sehemu ambayo ni pori, pori kubwa, kuna miti mingi, naenda naanza kuhubiria miti. Alafu naiambia, enyi miti, kwa wingi wenu, ipo siku mtakuwa watu na mtanisikia. Imagine napanda mbegu. Tena tuko jirani hapa, iko hapa. Niko Norway lakini niko kwenye msitu. Nasema mimi najua kabisa toka misingi ya kuumbwa kwa ulimwengu hakuna Mtanzania ambaye ashakanyaga ile eneo na kutamka wanatamka. Bwana, natamka maneno kwamba ipo siku hata kama itapita miaka 10, 20, 30, there is a day mataifa na mataifa na mataifa na mataifa watakusanyika na kunisikiliza nikileta neno la Bwana. Nini nakifanya? Nawaza. Nawaza. The other time niko kwenye meli kubwa, natoka Denmark narudi Norway. Saa 9 usiku nikasimama. Roho Mungu akaniambia nataka kufundisha kitu, toka. Nikatoka nikakaa sehemu. Akaniambia unaona haya maji yote? Just imagine wingi wa haya maji. Kuna mwanaume mmoja tu. Mwanaume mmoja tu. Nadhani ile neno la kusema hivi mbegu ya mwanaume mmoja, nadhani nimetoa wapi? Jamaa alinipa Roho Mtakatifu. Akaniambia ni mbegu ya mwanaume mmoja tu ambaye alimzaa mtoto. Alafu mtoto akamwambia, akamwamini Mungu. Alafu akaulizwa na Mungu una nini? Akasema nina fimbo. Akamwambia piga kwenye bahari. Nawaza upige hivi, wa bahari yote na maji yake yote itawanyike namna hii. Huyo ni Mungu wa namna gani? Alafu ni sio kama jambo la historia, ni uhalisia. So hii ikanipa confidence kwamba kuna namna sisi ni watu wakubwa sana kwa Mungu, ila tunajidharau sisi wenyewe. Imagine unajitazama unajidharau. Kwa nini unajidharau? Kwa sababu unajiwazia vinyonge. Unajiwazia vinyonge. Sio kama unaelewa. Sio kama unaelewa. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo tabia ya kujichukulia kawaida kawaida tu kwamba bwana maisha yenyewe yako wapi? Mbona sielewelewi? Mbona mambo ni magumu? Hiyo ni tabia ya ajabu sana na itakufanya uwe mnyonge kwenye maisha yako. Anza kujiona tofauti, jiwazie vikubwa. Mimi naweza nikakaa sehemu nikasema hivi, ina maana nikifa mimi kila kitu kimekufa. Kwa sababu hiyo sasa nini kinatokea hapa? Sitaki kufa. Hata kama nilikuwa najisikia unyonge kiasi gani, nasema siwezi, sitaki kufa, siwezi kufa, siwezi kufa, nakataa kufa. Unajua wakati mwingine hakuna watu wanaopitia vitu vigumu kama watu wenye maono. Ukiwa mtu mwenye maono, shetani ana tabia ya kukuletea vitisho, vitisho tu fulani. Anajua kwenye ugonjwa hakuwezi, anajua. Anajua kwenye maeneo ya kukutawala kimawazo hawezi, lakini ana uwezo wa kukuletea shida kwenye watu wanaokuzunguka. Kwa mfano, umeokoka na mpenda Mungu, mke wako sasa yeye anakuwa chanzo cha wewe kukasirika, kila saa anakukwaza. Shetani amekushindwa wewe, anatafuta nani wa karibu yako, anaenda kwa mkeo. Kwa hiyo usipogundua hili kwamba huyu shida sio mke wangu, shida ni shetani, maana yake ni kwamba utajikuta unampa attention mke wako na kuanza kumhukumu, kumsema, kumbe ni nani anakupiga hapo? Ni shetani. Kama ni bosi, wafanyakazi, amekushindwa wewe, anaenda kwa wafanyakazi wako, wanakukwaza tu, na unasemaje? Da, hawa wafanyakazi wananikwaza. Unaanza kuwaza, unaanza kuwaza, unaanza kuwaza, mwisho wa siku anakutoa kwenye mawazo, kwenye focus, unaanza kuwaza mambo ambayo hayapendezi. Amen. Na ndio maana Yesu anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Jiulize, unajua nia ni nini? Nia ni nini? Mawazo. Kwa sababu nia, unanuia kufanya nini? Nia imetokana na neno, nuia imetokana na neno nia. Una nia kufanya nini? Umewaza kufanya nini? Umekusudia kufanya nini? Kwa hiyo naweza nikakwazwa na mtu nikataka kumtukana, ndivyo ambavyo nimekusudia, si ndio? Hayo ni mawazo ya shetani. Lakini ghafla wakati huo huo kuna wazo jipya linakuja. Mlisikia toka zamani watu wakiwaambia wachukieni adui zenu, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu tena muwaombee. Hapo hapo natoa wazo la chuki, wazo la kulipiza kisasi, wazo la kufanya malipizi. Ghafla linaingia wazo gani? Wazo la kusamehe, wazo la kupenda mtu, wazo la kumuombea. Kwa nini? Umempa Roho Mtakatifu tawala kwenye ufahamu wako. Unajua, nimegundua kitu kimoja, watu wote waliotembea na Mungu kwenye viwango vikubwa hawakujitesa kama sisi tunavyojitesa. Tunajitesa kwa sababu ya uzembe tulionao na hatuna taarifa sahihi. Imagine mtu kama Moses alifunga wapi apate upako? Never. Wapi alifunga? Never. Hakufunga eti Bwana naomba unipe upako. Jamaa alikuwa tu makini kwenye kusikiliza anachoambiwa na Mungu na anafanya. Basi. Jamaa alipoenda kufunga wakati mwingine hakufunga ili Mungu afanye. No, jamaa aligundua kwamba nimekuwa mtu wa kawaida kiasi kwamba Mungu anaweza akazungumza nisisikie. Kwa hiyo nini? Acha niende nikajinoe, ninyanyue antena zangu zikae vizuri, nimsikie Mungu. Ndio maana ameenda kufunga. Umeelewa? Hakuna mtu hata mmoja ambaye tunasoma kwenye Biblia ambaye alisema mimi ni wa kawaida, nimeamua kuanzia leo nataka nitembee na Mungu, kanuni yangu ni hii, nitafunga siku 3 kwa wiki, siku 7 kwa wiki. Hakuna hata mmoja. Tunashangaa tu waliitwa na Mungu ghafla wana upako. Kwa nini? Upako hauji kwa sababu nafunga sana.
Unapompokea Yesu siku ile ile, nini kinatokea? Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Kwa hiyo kuanzia pale unayo nguvu ya Mungu. Lakini nini kinakufanya sasa hautembei kwenye nguvu ya Mungu? Umeshajiwekea ukuta wewe mwenyewe kwamba mpaka nifunge sana, mpaka niombe sana. Tayari hiyo ni shida. Na ndio maana sasa hivi ukiambiwa pepo hili hapa, unaanza kutrace hivi mara mwisho kuomba ilikuwa lini? Ukigundua sijaomba, unaingia na hofu kwenda kukemea. Kumbe kuna mwenzako yuko barabarani, yuko mjini anakatisha mitaa, anaitwa Petro. Hana habari, yuko busy anakata mitaa. Alikuwa sio anauza samaki wake, sio alikuwa anafanya biashara gani, hatujui. Yuko anakata mitaa na habari. Alafu mama mmoja anamwambia, "Baba, samahani." Nini mama? Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Amina amina. Bana, kuna dada mama mmoja alikuwa anatuhudumia, anaitwa Tabitha, unamjua? Ah, mimi simjui. Kuna mama mmoja hivi alikuwa anahudumia wajane bwana. Huyo mama amefariki. Anayeambia hivyo ni nani? Ni Petro. Yuko hapo muda huo? Yuko mtaani, hayuko kwenye maombi. Sasa twende ukamfufue, huyo mama ni muhimu sana. Petro hajasema nipende dakika 15 nende nikajichaji. Hapana. Jamaa kama alikuwa anauza samaki wake, kama alikuwa mtaani anafanya shughuli zake, akaacha shughuli zake. Hatuoni hapa barabarani akisema, baba, napoenda sasa jitukuze Bwana, naomba ujidhihirishe. Kwani Mungu hajui kama anataka kujitukuza? Mungu anajua. Kwa jamaa anafika pale, anaonyesha mama ndo huyu, mama ndo haya, marehemu ndo huyu, anasema okay, basi nyitokeni niacheni na huyu mama. Alafu jamaa anasema Tabitha, inuka. Kwisha habari. Kwisha habari. Tabitha anainuka. Si ndio? Sasa unajua kuna kumbe vitu unajua ni vigumu na havikuhusu. Yaani mimi najua kabisa ni vigumu na havikuhusu. Najua. Lakini nakupa kwa sababu gani? Najua nikikupa tofauti na hiki kuna sehemu nitakuwa sifiki. Kwa sababu nikupe hivi vitu. Mama Lisa, hivi vitu vijue kwamba mwenzako, yani kuna mama mmoja anaitwa Catherine Nkrumah. Catherine Nkrumah anasema if you think you can be anointed by prayer, you are a liar. We are not anointed by prayer. We are anointed by accepting Jesus in our lives. Maana yake nini? Kama unafikiri unapakwa mafuta ya upako kwa kuomba, it's a lie. Sio kweli. Kitu pekee kinachofanya uwe na upako wewe ni kumpokea tu Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu ameingia ndani yangu. Baada ya hapo wewe unawaza nini? Unawaza nini? Nawaza kwenda kulima na upako. Unaingia shambani, eka moja unavuna kuliko mtu wa kawaida. Kwa nini? Upako umepeleka wapi? Shambani. Amen. Kama upako ulionao ukiamua kupeleka kwenye uongozi, una watu wa kuangalia. Kama mifano, kuna mtu mmoja tu Danieli, jamaa yeye hajawahi kufanya muujiza wowote, hajaombea kipofu, hajaombea mtu mwenye ugonjwa. Jamaa aliambia tu mimi nina nguvu ya Mungu ambayo inanisaidia kwenye utendaji kwa mawazo yake. Jamaa akifika kwenye utendaji anatenda vitu kwa usahihi, lakini jamaa alikuwa na mawazo mazuri kuliko kwenye elimu yao. Kwa nini? Alichukua upako akaenda nao kwenye hilo eneo. Are you there? Mpo? Amen.